Bro, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi kwa jina naitwa Kabaye, kwa shabiki wa timu ya Yanga.
Wewe mwananchi kindakindaki.
Kabisa kabisa.
Sasa kama wananchi mmejipangaje kuelekea kwenye Oktoba 23 ni dabi ya Yanga na Simba, wakati wewe ukiwa kama ni mwenyeji pale Lupaso?
Dabi kwanza kiukweli itakuwa ni mzuri. Pia tutaingia kwa kuwa tuna machungu na kutuweka sawa sisi mashabiki, kwa sababu kwanza tumetoka kwenye ambacho tumefungwa, kwenye kitu ambacho sio kizuri, na pia dabi itatusababisha sisi tukae sawa, kwa sababu lazima tuwafunge wapinzani. Japokuwa naweza nikasema kwamba Nabi kama atakuja vizuri basi tunaweza tukafanya vizuri, ila kama atakuja vibaya basi matokeo yatakuwa vibaya, kwa sababu mara nyingi anapokosea Nabi kuweka midfield ambazo zinazofanana, kwa sababu ukimweka Khalid Aucho chini, ukimweka Feitoto, ina maana hizi midfield zote ni ambazo za kutembea, yani ni mzito. Ila kama atamweka mtu kama Sure Boy kwa juu, ambaye mtu ambaye anapiga pasi jicho lake linaona kwa upande wa pili kwamba striker kakaa vipi ili nipitishe mpira, basi matokeo yatakuwa mazuri. Lakini kama atamweka Khalid Aucho, chini yake atakuwa Faisal, itakuwa ngumu kuzizuia midfield za Simba. Kwa mfano kama mtu Kanuti, ukizungumzia mtu kama Mzamiru Yassin, sasa hivi kiukweli yupo katika ubora. Tumeona tele mechi ya wapinzani kwenye kufuzu kwenda klabu bingwa, tumeona jinsi watu wanavyo process mpira, unaona kabisa kwamba anapokea hapa inaenda pale. Lakini sisi Yanga tuna mfumo, kuna maana kwenye mpira kuna kupasiana mpira afu kuna kucheza mpira. Sisi ni tunapasiana. Kupasiana ina maana unapotoa baada ya kwenda mbele kurudisha nyuma, ina maana tuna hata wale wapinzani wanafanya kwamba wasisumbuke. Lakini kama utautoa mpira nyuma kuupeleka mbele, ina maana wapinzani wanasumbuka. Lakini iko kitu Nabi hajakiona kwamba midfield nyingi zetu zinapiga pasi sana nyuma tofauti na kwenda mbele. Tunakosa yule mtu wa kunyulumbuka pale ndani. Kama atamtumia Sure Boy vizuri, atamtumia Fiston Mayele, basi ushindi upo. Umeona?
Sawa, wewe kama mshabiki wa Simba unaona ni safu gani, ni eneo gani la Simba ambalo unalihofia huenda likawasumbua sana, kuanzia kwenye eneo la ulinzi, eneo la katikati la kiungo, lakini pia eneo la ushambuliaji? Ni eneo lipi ambalo unalihofia zaidi?
Kiukweli sasa hivi Simba kama Simba ni mzuri kuanzia katikati kuja juu. Yaani kuja juu kuanzia hizi defender za pembeni na katikati. Lakini ukivuka mstari wa kati kuja nyuma hakuna salama sana. Ina maana tuna uwezo tukawafunga. Lakini tukitaka tucheze ile battle za midfield tukiwini, tunaweza tukapata matokeo. Lakini kama kwa sababu Kanuti na Mzamiru wale watu wote wanacheza box to box midfielder. Kwa hiyo kwa wini wale inahitajika kazi ya ziada. Ina maana tuweke mfumo wa viungo wengi, sababu unaweza ukamkaba Kanuti asipige pasi ya mwisho ukampata mtu kama Chama, kwa sababu Chama anapokuwa na mpira yani anakuwa ni mtu hatari, kwa sababu anajua mpira huu hapa imeshindikana kupiga nitengeneze, na akitengeneza aiza ikifika kwa mtu au afungue tena akafunga mwenyewe au akafunga striker. Umeona, ina maana hapo katikati tukiwawini, tukimdhibiti Chama, tukimdhibiti Mzamiru, tukimdhibiti Kanuti, yani hapo inakuwa tumefunga milija yote, ina maana hawachezi.
Sawa, utabiri wako sasa ni upi kuelekea Oktoba 23 Yanga na Simba?
Utabiri wangu kimpira, hii game itakuwa ngumu, lakini mtu anaweza akafungwa goli moja au mbili basi, azizidi zaidi ya hapo. Kwa sababu naweza tukamfunga mbili au tukamfunga moja. Umeona, zaidi ya hapo mtu akisema tatu nne, hiyo sio kweli, hiyo inakuwa sio mbishano wa kimpira.
Sawa sawa, neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Kwa wadau wanaonitazama upande wa Yanga, tusivunjike moyo kwa timu yetu, bali tuzidi kuipa moyo na nadhani tutafanya vizuri. Pia hata huku tulipokuja katika ligi ya shirikisho, nayo ni ligi bado, ligi ni bora, kwa sababu ukizungumzia kama TP Mazembe ni timu bora, ni timu mzuri, timu tajiri, lakini bado imerudi shirikisho. Kwa hata Yanga kurudi shirikisho bado ni sehemu katika ligi ni mzuri. Kwa hiyo tuangalie hili la Jumapili na tuangalie na shirikisho, bado zote mechi mzuri, na wasivunjike moyo. Sisi Simba tutamfunga Sababu Simba yeye yupo katika tension kwamba hawa wasitufunge tena. Sisi tupo katika tension kwamba tuendelee kuwafunga. Kwa hiyo mechi itakuwa mzuri. Tujae tu kwa wingi taifa hapo.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana naye pia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.